Haya, unataka kuongezea kakaangu. Karibu.
Hapo ulipo unatarajiwa kuwa mkuu wa mkoa. Mheshimiwa, mimi nina ajenda hapa mheshimiwa. Kuna baadhi ya mambo ambayo hayaendi vizuri kwenye usalama.
Kwenye usalama.
Mheshimiwa, kweli umeniletea jembe. Huyo bwana wana Mabatini, mpigeni makofi huyo askari. Huyo askari mama, leo kama ungekuwa unatunuku huyu bwana amekamata mwamba hapa, ambaye juzi hapa, ambaye mimi amenipiga hapa, ambaye arabi yake mama, huyu mwizi alitoroka kule polisi. Baada ya kutoroka nikapigiwa simu, tukaanza kumtafuta. Baadaye akanivizia, wakanivamia hapa. Lakini alienda kujificha, akaenda kujificha kule Sayona. Mwamba amemtoa huko, yuko Lupango sasa hivi. Mheshimiwa, mimi nishukuru jambo moja tena hapa, kwamba wazazi wa huyo mama wameenda pale mahakamani wakasema huyu mtoto amenichosha. Wana Mabatini tufike tufanane na yule mzazi aliyesema Chacha amemchosha, ili tudhibiti mwizi wa Mabatini. Mpeni mkofi mama yake Chacha. Mheshimiwa, kuna jambo hapa mkuu wa wilaya.
Endelea na kusikia.
Mkuu wa wilaya, kama mtu mmoja alisema hapa tuwekewe kituo hapa katikati hapa, kati ya Mabatini na Mashiri, hapa kuna shida. Nilikuwa naomba mkuu wa wilaya, wewe una mamlaka kuweka hata mkuu nani mwenyekiti wa serikali wa mtaa. Ungetuwekea mwenyekiti wa serikali wa mtaa. Wezi wakifanya tukio hapa wanakimbia kwenda kule. Na kuomba leo, hebu shirikiana na wa Mashiri ili wizi wa hapa ipungue. Lakini mheshimiwa, kwa kweli wewe ni mama yetu na ni jembe letu. Kweli uhalifu, mimi kama mwanaharakati ambaye napinga uhalifu, kweli uhalifu imepungua kwa sababu ya wewe na polisi kata. Lakini kuna wazazi hapa, kuna viongozi hapa ambaye hawezi. Kuna mtoto mmoja hapa mama, kuna watu hapa, baadhi ya viongozi, kuna baadhi ya viongozi hapa ambaye wanatoa taarifa kwa wahalifu. Mimi nilikuwa nataka nikutajie, kuna watu hapa wanafiki kweli kweli hapa na ni viongozi hapa wamekaa nao, alafu polisi kata anataka kwenda kukamata mtu, ameshampigia simu, wakome anzie leo, tutawataja. Mama, wewe ni mama wetu wa Mabatini. Swala la ulinzi, mama, sisi tutakusaidia, tutasaidia polisi kata mpaka wizi. Yaani mtu akiacha vitu vyake hapa atakuja yakuta hata akiamka asubuhi. Lakini mama, ya nyongeza ni kuibie, kuna tabia hapa mama, wakati nataka kuondoka nikutonye. Mama, hapa kuna watu wanasemewa kwamba ni wezi, lakini hapa kwenye kata hii kuna watu ambao ni viongozi ni wezi. Kwa nini si tuondoke nao leo? Kwa nini tukimbie hao vibaka? Lakini kuna watu hapa ni wezi. Mheshimiwa, mimi sitaki kupesa mambo hapa. Juzi hapa kuna uharibifu ya zaidi shilingi 600,000 zilitaka kupigwa na viongozi hapa, lakini wakwambii wanataka kukuchonganisha na wananchi wa Mabatini na kuchukia Mama Samia. Naomba diwani na mtendaji akwambie kiongozi liko hapa aliiba shilingi 60,000 600,000 ya ujenzi. Naomba ondoke naye hapa. Sio tunakamata watu wengine, wezi wako hapa.
Ni nani huyo?
Muulize hao wako hapo. Wako hapo. Waulize. Waulize. Mama, kata hii, kata ya Mabatini inapenda Mama Kilagi. Kuna mtoto hapo anaitwa Mama Kilagi na kuna mwingine anaitwa Mama Samia. Sisi tunapenda Mabatini, lakini viongozi ambao unayo sio waaminifu. Mama samahani, wacha nikwambie ondoke na hili, ndio inayokupa shida.
Hizo taarifa aniletee. Watu wengi hapa wanaweza kawa ushuhuda, wananitumiaga taarifa zao na huwa nawarudishia message baada ya kukamata watuhumiwa. Watu wapo hapa na siwezi kuwataja, ila message ninazo. Kwa baada ya kusema hayo, Mheshimiwa DC, mimi naomba yule mtu alete taarifa zake, Ambazo anasema kwamba wahalifu wapo na tuweze kuzifanyia kazi. Asante.
Mimi ninachowaomba ndugu wananchi wa Mabatini, mpeni ushirikiano. Mpeni ushirikiano wa hali na mali, kwa sababu ye peke yake hawezi. Mfano hao vijana waliotoroka, si mnawajua? Na mimi taarifa nilizonazo wanarudi wanalala nyumbani pale kwao usiku. Sasa mimi maelekezo yangu kwako, askari polisi kata, kama wapatikani kamata hao wazazi. Kamata wazazi, weka ndani, watapatikana tu. Si umenipata? Kwa sababu mimi taarifa nilizonazo, nyumba zinazowaficha wahalifu zipo na zinajulikana. Nenda kwenye hizo nyumba, kamata hao hao. Tumeelewana? Hayo ndio maelekezo yangu. Na hebu ngoja, mimi nikiwa naongea sikupi taarifa. Na hapa naongezea kwamba kuanzia leo, na madam nimefika hapa, kuanzia leo mhalifu yoyote akipatikana hapa akikimbia, sisi tunamkamata anayemfuga. Awe ni baba yake, awe ni mama yake, awe ni mwenye nyumba, sisi tunakamata. Awe ni mlezi wake, awe ni jamii inayomzunguka, awe anavuko naye, tutakamata yeye. Tumeelewana? Kwa sababu kuna kuleana hapa, kuendekeza uzembe, kuendekeza ujambazi, kuendekeza vibaka katika mtaa wetu, tunasema ni nini? Marufuku. Hayo ndio na uzawa. Kwamba ni mtoto wa fulani, nikimtaje itakuwaje? Mmemsikia hapo ofisi kata anasema, polisi kata, kwamba anakosa ushirikiano. Hata anapowakamata kuwapeleka polisi, ili jalada sasa litengenezwe, mtu afikishwe mbele ya vyombo vya sheria, hakuna ushahidi. Unaanza kumwangalia mtoto wa nani, nitaonekanaje kwenye jamii? Kesha sema. Na tumekuwa tukiwasikiliza kata ya Mabatini kwamba tuwaletee askari wenye weledi, walio na hofu ya Mungu, ambao si wala rushwa, ambao watatimiza wajibu wao sawa sawa. Si ndio mnaniambia mimi kila siku? Safarini mwaletea kiboko yao ya majambazi, mpeni ushirikiano.